Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Tunaomba bonyeze ili uwe kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Asante.
Yes, asante kwa kuwa nasi muda wote kwa ajili ya kupatia zile updates zote ambazo zinatokea muda huo huo. Tunafahamu Tanzania tupo katika huzuni kubwa ya kumpoteza rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Tunafahamu Juli 24 Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alitangaza Mheshimiwa Mkapa alifariki katika jiji la Dar es Salaam ambapo alikuwa amelazwa. Yes, tumsikilize kidogo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati akitangaza kifo cha Mheshimiwa Mkapa.
Ndugu zangu wa Tanzania, habari za jioni na habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini mzee Mkapa hatunaye tena. Asanteni sana.
Yes, kama ulivyoona huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambapo alitoa taarifa rasmi kwamba amethibitisha kifo cha aliyekuwa rais mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Yes, baada ya hapo Rais Magufuli alitangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa kuanzia ilikuwa Julai 24 kufuatia kifo cha rais mstaafu ndani ya siku 7. Kwa hiyo bendera zote zitapeperushwa katika nusu mlingoti. Tunaona kitendo hicho kilifanyika kwa baadhi ya sehemu mbalimbali ambazo bendera huwa zinapepea, bendera ya nchi ya Tanzania. Yes, pia tunaona nchi tofauti tofauti, nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi kama Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda pamoja na Burundi waliweza kuweka nusu mlingoti pia bendera zao katika nchi zao. Hivyo inaonyesha ni tupo pamoja katika swala hili zito la kumpoteza Mheshimiwa Mkapa. Yes,
Baada ya hapo tunaona viongozi mbalimbali waliweza kujitokeza Masaki, ambapo ndo nyumbani alipokuwa anaishi Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Pia tunaona viongozi kama Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, pia na viongozi kama Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais kutoka nchini Tanzania. Pia tunamwona Job Ndugai, spika bunge kutoka katika bunge la Tanzania, Mheshimiwa Dr. Shein, huyu ni rais wa Zanzibar. Pia viongozi wengi wengi sana. Pia hata aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda naye alijitokeza kwa ajili ya kusaini kile kitabu nyumbani kwa mahayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa.
Hivyo tunaona watu wengi sana wamejitokeza na viongozi mbalimbali, lakini by the way msiba unasafirishwa kuelekea Lupaso mkoani Masasi.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace the pain.
Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Tunaomba bonyeze ili uwe kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Asante.